Kwaje na kwa vipi mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye pia bwana ameweza kuzungumzia issue nzima ya Karen. Malkia Karen kuja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba bwana yule mtoto wake ambaye kulikuwa na tetesi kwamba mtoto ni wa Diamond, wengine wakasema bwana mtoto sijui ni wa nani, wengine wanasema sijui mtoto ni wa nani, lakini amekuja kwenye interview na kusema kwamba yule mtoto hana baba, bali alienda hospitali na kufanya upandikizaji wa mbegu. Unaona bwana, so anasema hata kusafiri labda kwenda Marekani, kwenda sijui India, kwenda sijui wapi, Uturuki, hapana. Ni hapa hapa tu nchini Tanzania alienda hospitalini kwa sababu anasema ulikuwa umefika wakati sahihi wa yeye kupata mtoto, lakini mahusiano aliyokuwa nayo yule baba alikuwa si baba sahihi wa kuzaa naye. Kwa hiyo ikabidi aende hospitali na kufanya hiyo upandikizaji wa mbegu. Lakini watu wanasema kwa nini sasa singezaa hata na yule mtu japokuwa hakuwa sahihi, lakini huenda kwa baadaye angemsaidia kutunza mtoto wake, unajua, kuliko kwenda hospitali na kupata mbegu za babu siyemfahamu, kwa sababu mtoto watu wanasema umri wa Karen ni mdogo sana kwenda mpaka hospitali na kuchukua mbegu ni umri wake ni mdogo sana, kwa bado na chansi kubwa ya kupata mwanaume sahihi hata kama ni miaka miwili mitatu mbeleni. Alikuwa na chance ya kupata mwanaume sahihi wa kuzaa naye kama mwanzo alikuwa hayupo kwenye mahusiano ambayo alikuwa ni sahihi. Kwa watu wanasema kwamba yule mtoto akija kukua atajisikia vibaya kwa sababu atamsumbua, atamuomba baba. Haiwezekani watoto wengine wawe na baba alafu yeye awe ametokana na mambo ya kisayansi. Kwa hiyo ni watu tu wanazungumza hivi na vile na nini, lakini nimetoka kukuletea pia interview ambayo aliifanya na kusema kwamba baba yupo lakini kidogo hawana mahusiano mazuri kwa sababu bwana kuna mpaka sheria amealitaja kwamba bwana kuna vyombo vya sheria sasa hivi vinaisimamia hiyo issue. Kwa hiyo ni kitu ambacho sipaswi hata kukiongelea kwa sababu kiko kisheria zaidi. Sasa leo tena nakuja kusema tena kwa kisheria tena alikuwa ni nani? Sasa kipindi anasema kisheria, alafu leo tena nakuja kusema kwamba mtoto bwana ni wa kupandikizwa. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba yani Karen ni muongo sana. Yani wewe Karen ni muongo msahaulifu. Interview ya Wasafi ulisema wewe pamoja na baba wako, baba mtoto wako hampo sawa na mambo yako kisheria, ndio maana hutaki kuzungumza. Leo hii imekuwa ulienda kupandikiza mbegu. Anasema wadawe, hebu naombeni muone hiyo, kuna hiyo interview yake na Diva the Boss, ndio mtajua haka kadada ni kaongo na kanaongea hapo hadi sura yake inaonekana kabisa kwamba ni kaongo, sura inamsuta. Anasema bora tu aseme baba mtoto wake kashampiga na kitu kizito kichwani, ameamua tu alee mtoto mwenyewe na sio kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema kama alichokisema. So huyo ni mwanadada Mange Kimambi, ni amekuja kupinga kwa nguvu zote. Sasa bwana Malkia Karen ni muongo kweli kweli, kwa sababu kitu ambacho bwana umekisema ni cha uongo. Mwanzo ulisemaga hivi na sasa hivi umesema hivi. So kwa wale ambao jamani bado hatujasikia interview ambayo amefanya na Diva the Boss, ni hapo hivi tuisikilize.
Yeah, finally tuna mtoto.
Yeah, true.
Mtoto wetu wa jambo.
Mzima, mzima kabisa jambo.
Ana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi miezi 7 amefika.
Miezi 7.
Yeah.
Very nice. Kuwa mama wewe kama Karen kwako ina umuhimu gani? Umebadilika nini hasa after you being a mom?
Ah, nimejifunza kuwa mchoyo. Ndugu yangu, lazima uwe mchoyo ili mambo yaende. Jiweke wewe kwanza, fanya mambo yako kwanza, put your stuffs together na vitu kama hivyo, alafu ndo uvuke kwenye mipaka ya kufanya vitu vya watu wengine.
Very nice.
Yeah.
Mtoto wako ana swali kubwa la baba, baba, baba nani, baba nani. Kwa nini ni very difficult for you kumtaja baba wa mtoto?
Kwa sababu ni mambo ambayo sasa hivi yako kisheria. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikaja nayo tu all of a sudden nikaanza kuyaongelea, lakini pia kuanzia nabeba ujauzito, na posti mapicha, naenda kwenye my event, hakuna mtu ameshawahi kuona kwamba niliweka mahusiano wazi. So obviously ni sikutaka iwe zaidi ya mimi na mtoto wangu basi, lakini sikutaka any other Person kuwepo in between ama kuonekana ama na nini, lakini hivyo ni vitu najua ni unajua ukishakuwa msanii hivyo ni vitu ambavyo watu wanatamani sana sana kuvijua.
Kuvifahamu ya. Umesema iko kisheria zaidi, kwa nini iko kisheria?
Yeah.
Why? Why baba wa mtoto anaingizwa kwenye sheria? Ha take care of the baby or what?
Ah, ndio maana nikasema kwa sasa hivi kuviongelea sana siwezi, lakini ni aina tu ya mahusiano ambayo mimi niliamua kuyaweka kwamba kwa sasa hivi sitaweza kuvionyesha.
Kuvionyesha au kuwa naye?
Kuvionyesha.
Uko na baba wa mtoto, you guys still together?
Hivi tupo hatupo?
On and off.
Tupo hatupo? I don't know, but lakini kiukweli siwezi kwa sababu ya mwenyewe sidhani kama hata mtu ameshawahi kuniona naye ama mimi kuonekana naye ama kucollide ama na vitu kama hivyo, so hakuwepo na wala hatakiwi kuwepo na wala hata hataki kuwepo.
Kwa nini baba mtoto wako anakuwa wasiri sana? Ulikuwa unamhitaji as a sperm donor or what?
No, hana siri, hana siri of course, kwa sababu mpaka ujauzito unatokea na nini na nini, maanake lazima kuwa na watu wa karibu wanajua, familia na vitu kama hivyo. Lakini tu kwamba hatukutaka visogee, yani tuliweka privacy kwenye maisha yale, hatukutaka visogee kwenye mambo ya kuonekana mbele za watu na medias na vitu kama hivyo.
Lakini you guys still mko wote.
I can say yes or no.
Yeye mwenyewe anasemaje kwani? Anaeleweka?
Naona kasi mwelewi.
Kwa nini umuelewe? Na mtu mwingine labda?
I don't know, sitaki kumwongelea sana. Hiyo ni topic.
Kwa nini hutaki kumuongelea?
Hiyo ni topic yake yeye.
Ndio mambo yetu sisi hapa. Kwa nini hutaki kumuongelea baby daddy?
Hiyo ni topic yake yeye. Mimi niliweka privacy kuanzia ujauzito na nini na nini, sikuwahi kumtaja na hakuwahi kuwepo, lakini kwa sababu swala tayari limeshakuwa kisheria, mimi sina mamlaka ya kuanza kumwongelea sasa hivi.
Kisheria vipi kwamba mmekubaliana msiongeleane?
Kwa hiyo yeah, tulishakubaliana hivyo. Kwa hiyo tukishamaliza hizo process ambazo zilizopo, kila kitu kitakuwa wazi.